Nafsi yangu ina njaa na kiu ya kukuona wewe, wewe ambaye mimi ni kazi ya mikono yako, wewe ambaye uliniumba kwa mfano na sura yako. Wewe ni baba yangu, ninakuhitaji tena siku ya leo sana, wakati kama huu uweze kunibariki kama ulivyombariki Yakobo, ukambadilisha, ukabadilisha hata jina lake. Bwana, ninaomba unibariki, ninaomba unibariki, usinipite Mwokozi unapozuru wengine. Ninaomba unibariki na mapenzi yako yatimizwe kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya wote ambao tunaenda kuisikia sauti yako siku ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili Bwana uweze kutuinua kwa wakati wako. Roho Mtakatifu atutie katika kweli yako, na kweli yako ituweke huru kwa utukufu wa jina lako takatifu. Na watu wote tuseme amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Na maandiko yetu yanayotupatia ujumbe huu ni kutoka waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 13 mstari wa 11 mpaka ule wa 12, lakini kwenye kitabu cha nabii Zekaria sura ile ya 3 mstari ule wa 3 na ule wa 4. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Zakaria 3:3 mpaka 4. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Katika maandiko yetu ya msingi tuliyoyasoma, ukianza na andiko letu linalopatikana kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 13 mstari wa 11 mpaka 12, Tunaona Mtume Paulo akiliandikia kanisa na kuweza kulikumbusha kuweza kujua wakati. Na wakati ambao Mtume Paulo anazungumzia, anasema ni saa ya kuamka katika usingizi, kwamba imekwisha kuwadia. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mfalme Suleiman ambaye Mungu alikuwa amempatia hekima baada ya yeye kuomba hekima, kuomba kitu kingine isipokuwa aliomba hekima. Ukisoma kwenye kitabu chake cha Mhubiri sura ile ya tatu, sura ile ya tatu anazungumzia ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Yaani kila wakati kunakuwa na jambo la kufanya. Na ndio maana Mtume Paulo anasema, naam, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka. Kwa hiyo kuna wakati wa kulala, lakini kuna wakati wa kuamka. Wakati wa kuamka unapofika, mtu hapaswi kuendelea kulala usingizi, kwa sababu wakati wa kulala unakuwa umeshapita. Na Mtume Paulo anapoliandikia kanisa kupitia waraka huu kwa Warumi, anatumia mfano wa usingizi wa kawaida, lakini pia akiwa na maana ya usingizi wa kiroho. Kwenye hii mstari ambayo tumesoma, tunaona anaanza kuzungumzia mambo ya kiroho, anaanza kuzungumzia mambo ya wokovu ili kutofautisha watu wasifikirie tu mambo ya kimwili au usingizi huu wa kimwili, lakini anaonyesha kile alichokikusudia kwamba yeye lengo lake anazungumzia wokovu, wokovu ambao Warumi waliupokea, wokovu ambao kanisa limeupokea. Na anasema kwa nini tunapaswa kuamka katika usingizi? Kwa nini tunapaswa kuujua wakati wa kuamka katika usingizi? Anasema sababu mojawapo ni kwamba wokovu wetu sasa u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa hiyo baada ya kuamini tulianza safari, na anasema usiku umeendelea sana, na usiku unapoendelea sana, yani muda wa ule usiku, usiku una muda wake, kuna masaa ya usiku, na yale masaa yanapokuwa yameenda, masaa mengi yamepita, hiyo inaonyesha ya kwamba mapambazuko yako karibu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema ya kwamba kama ni safari, kama ni muda ambao wa usiku, ni muda mwingi umepita, na mchana umekaribia. Yaani mapambazuko yako karibu. Mapambazuko ambayo watu wanayatarajia yapo karibu. Sehemu nyingine mtunga Zaburi anasema ya kwamba wale walinzi wanaokesha usiku kulinda huwa wanatamani sana mapambazuko, huwa wanayangojea yale mapambazuko kwa hamu kubwa, kwa sababu usiku unapoendelea kuna mambo mengi, na kwa sababu wao ni walinzi, kuna majambazi ambao wanaweza wakaja wakavamia lindo lao wakawadhuru, inawezekana hata kuwaua na kuchukua mali ambazo wao wamepewa jukumu la kulinda, wakawa wameondoka. Lakini pale mapambazuko yanapotokea, basi hata mlinzi anapumua. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, nafsi yangu imemgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Nafsi yangu imengoja, naam imengoja. Inangoja nini? Inangoja mapambazuko. Na ndio maana sasa mlinzi, mapambazuko yanapokuwa usiku unapoisha, mchana unapoingia, mlinzi anashukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumsaidia na kumpigania na ameweza kukamilisha kazi yake vizuri. Sasa ndivyo hata Mtume Paulo anazungumzia kuhusiana na mambo ya kiroho. Tunaishi katika ulimwengu wa giza. Mambo ya giza mengi yanaendelea katika ulimwengu huu. Mambo ya giza mengi yanayoendelea katika ulimwengu yanayokatisha tamaa. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema, mapambazuko karibu, twaona nchi kwa mbali, nzuri na ya ajabu, karibu tutawasili, mbona wakata tamaa, wachoka bado mapema, mapambazuko karibu, jipe moyo utashinda. Mtume Paulo anasema wokovu wetu u karibu sana kuliko tulipoanza kuamini. Kuna mwenye hekima mwingine anasema mateso yanapozidi wokovu u karibu. Yaani mateso yanapozidi ndipo na wokovu unakuwa karibu zaidi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona Mtume Paulo analitia moyo kanisa ya kwamba pamoja na mateso, pamoja na dhiki mnazopitia, tunatiwa moyo na kujua wakati ya kwamba mapambazuko yako karibu, kwa sababu usiku umeendelea sana. Mambo ya giza yote ambayo yalitabiriwa kuhusu siku za mwisho tunaona yameendelea sana. Kama ni taifa moja kutoka na kupiga taifa jingine, tumeona hayo yakitokea. Kama ni upendo wa wengi hata ndani ya kanisa kupoa, tunaona hayo yakitokea. Kama ni usaliti wa ndugu na ndugu katika kanisa, tunaona ndugu wakisalitiana. Kama ni njaa kila mahali, tunaona njaa zikitokea. Kama ni matetemeko ambayo yalitabiriwa katika siku za mwisho, tunaona yakitokea. Tunaona majanga mbalimbali yakitokea. Tunaona mambo ambayo hatukuwahi kuyashuhudia huko nyuma yakitokea. Tunaona hata mauaji mabaya ya kikatili yanayotokea hata katika nchi ambazo zilikuwa na sifa ya kuwa na amani.
ikiwemo hata nchi yetu ya Tanzania. Tunashuhudia vitu ambavyo hatujawahi kuviona huko nyuma. Watu wanaendelea kutekwa, watu wanaendelea kuuawa, vitu ambavyo hivyo nyuma hatukuwa navyo. Lakini hayo yote ni wakati, na neno la Mungu linatimia, na ndio maana inakuwa sio rahisi kila siku unasikiliza tu yale matukio mabaya yakitokea, kwa sababu maandiko pia yanasema katika siku za mwisho, hizi siku za mwisho zitafanana sana na wakati ule wa Nuhu na wakati ule wa Sodoma na Gomora. Kutakuwa na dhuluma, kutakuwa na ukatili, na ndio maana maandiko yanasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye haki na azidi kutakaswa. Na ndio maana hata Mtume Paulo analitia moyo kanisa ya kwamba pamoja na hayo yote kuendelea ni kwa sababu ya wakati. Na tukishaujua huo wakati, tufanye jambo kulingana na wakati, kama vile mhubiri anavyosema, kwa kila jambo kuna majira yake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na anasema kwa sababu usiku umeendelea sana na mapambazuko ya mchana yako karibu, jambo la kwanza anasema na tuyavue matendo ya giza. Matendo ya giza Biblia pia inayataja kama matendo ya mwili. Lakini jambo jingine analolisema hapo, kuna vitu viwili ambavyo vinafanya pamoja au vinaenda pamoja ambavyo vinaelekezwa hapa. Kwanza ni kuvua matendo ya giza au matendo ya mwili, lakini jambo la pili ni kuzivaa silaha za nuru. Ukishavua, kama unavua vazi moja, unavaa vazi jingine. Kama unavua vazi lisilofaa, unavaa vazi jingine. Na ukisoma pia kwenye Zekaria, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu hiki cha nabii Zekaria, tukianza na matendo ya giza, kuyavua matendo ya giza. Kwenye kitabu hiki cha nabii Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tunasoma hivi: Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Anasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, akisimama mbele ya malaika. Naona? Haleluya. Anasema naye Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya nani? Ya malaika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko haya kidogo yanayomhusu Yoshua hatutayaelewa vizuri leo, lakini Mungu akitupa neema, wakati mwingine tutakuwa na somo linalosema ujenzi wa hekalu jipya baada ya kurejea utumwani. Kwenye hilo somo ndio tutaweza kuelewa kwa undani zaidi hiki kisa cha Yoshua na haya maono ya nguo zake chafu. Hapa tunaona haya ni maono ya nabii Zekaria, na aliona kitu gani? Aliona shetani akimshtaki kuhani mkuu ambaye alikuwa ni Yoshua wakati huo, baada ya Wayahudi kutoka kifungoni Babeli chini ya viongozi wao ambao walikuwa ni Zerubabel na Yoshua huyu kuhani mkuu. Na wakati huo huyu Zerubabeli na Yoshua na huyu Yoshua kuhani mkuu walifanya kazi chini ya uongozi wa kiroho. Manabii wao waliokuwa wakati ule alikuwa ni Nabii Hagai na Nabii Zekaria. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tunaona kwamba Yoshua alionekana akiwa na mavazi machafu. Na kwa sababu alikuwa na mavazi machafu, kwa sababu shetani ni mshtaki, anayetafuta makosa, anayetafuta uchafu kwa watu wa Mungu au kwa watumishi wa Mungu. Na anapoona uchafu wowote anaangalia yale mavazi, na anapoangalia na kuona uchafu wowote kwenye lile vazi, anatoa mashtaka yake kwa Mungu, kwa sababu yeye ni mshtaki wa ndugu. Maandiko yanasema shetani ni mshtaki wa ndugu zetu, anao washtaki usiku na mchana. Kwa hiyo hapa tunachokiona ni kwamba huyu Yoshua kulikuwa na kazi ambayo alitakiwa kufanya kama nabii. Na tunaona kwa sababu shetani ni mshtaki, anasema huyu hawezi kufanya hii kazi kwa sababu ana nguo chafu. Na ndio maana maandiko yanasema wakashindana na nani? Na malaika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tukija kwenye lile somo ambalo nimesema, tutaingia kwa undani zaidi na tutaweza kuelewa. Lakini hapo ninachotaka kukiona ni kwamba pamoja na Yoshua kuonekana ana mavazi machafu, lakini kitu cha kutia moyo hapo ni kwamba aliambiwa yale mavazi ayavue. Haleluya. Kulikuwa na uwezekano wa kuvua yale mavazi, na Mungu anasema baada ya kuvua yale mavazi, Mungu angempatia mavazi mengine yenye thamani nyingi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana sasa hata somo letu linasema kuyavua matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kwa hiyo hata huyu Yoshua kuhani tunaona mwisho wake aliweza kuvua yale matendo ya giza na lile ambalo Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yake, ile huduma ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yake iliweza kufanikiwa. Aliweza kutimiliza ile huduma ambayo Mungu alikuwa amempatia. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Kama ambavyo somo hili limekuja leo, kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru, kuna sababu. Sawa? Kuna sababu ya kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Kuna sababu kwa nini Mungu analeta ujumbe huu siku ya leo wa kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru, ya kuvua mavazi machafu na kuvaa mavazi au kuvishwa mavazi yenye thamani nyingi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana anasema na tuyavue matendo ya giza au matendo ya mwili. Na haya matendo ya mwili pia yanapatikana kwenye Wagalatia 5:19 mpaka 21. Anasema basi matendo ya mwili ndiyo haya. Uchafu kama huo unaotajwa kwamba huyu kuhani Yoshua alikuwa nao, alikuwa na mavazi machafu, uchafu, ufisadi. Kuna tutaiangalia kwa undani huku mbele tunakoenda. Tutachambua moja baada ya jingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Kulikuwa na sababu za kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Hizi silaha za nuru ukisoma kwenye kitabu hiki cha Zekaria mstari ule wa 4 mpaka wa 7 tunasoma hivi: naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Unaona? Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona, akavua yale matendo ya, akavua lile vazi chafu, akavikwa vazi jipya, vazi zuri ambalo ni kuvaa silaha za nuru. Na hili vazi pia, hizi silaha za nuru pia ni lile tunda la Roho ambalo limeandikwa kwenye Wagalatia 5:22-23. Anasema lakini tunda la Roho ni utu wema, fadhili, upendo na vitu vingine kama hivyo. Navyo pia tutaangalia kwa undani zaidi katika somo hili kadri tunavyoendelea huko mbele. Lakini tuangalie sasa hizi sababu za kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Kuna sababu ya kuyavua matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kuna sababu, kila kitu kina sababu. Na unapozingatia zile sababu zinakupa hamasa au zinakuhamasisha kufanya lile jambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunaona huyu Yoshua kuhani ambaye tumeona alikuwa na mavazi machafu. Sawa? Lakini pamoja na kuwa na mavazi machafu, Mungu alikuwa na makusudi naye. Mungu alikuwa na mpango naye. Kwa sababu ya baada ya Wayahudi kutoka utumwani Babel, kama ambavyo nimetangulia kusema, kuna watumishi wakuu ambao Mungu alipanga kuwatumia katika hiyo huduma. Haleluya. Ikiwemo nani? Kuhani mkuu Yoshua na Zerubabel katika ujenzi mpya pale Yerusalemu. Lakini pia alikuwa na manabii ambao angewatumia, na ndio maana tunaona anamuonyesha nabii Zekaria maono, anamuonyesha maono yanayomhusu kuhani Yoshua. Tuko pamoja? Haleluya. Anamuonyesha katika maono, anaona akiwa na nguo chafu. Kwa hiyo anamuonyesha kwa sababu huyu kuhani Yoshua hawezi kuifanya kazi ya utumishi ya Mungu akiwa na mavazi machafu. Kwa sababu mavazi machafu ndio silaha ambayo shetani anaitumia kumshambulia Yoshua. Kwa hiyo yale mavazi machafu yanampa nafasi shetani. Yale mavazi machafu ya Yoshua yanampa nafasi shetani ya kumshtaki. Yanampa haki fulani shetani ya kumshtaki. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo yale mavazi yana hawa watu, kwa mfano Yoshua kuhani, ni watu ambao Mungu amewachagua ili aweze kuwatumia, ili Kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu, kwa sababu kulikuwa na kazi kubwa iliyokuwa mbele yao ya kujenga tena kile kilichoharibika, kile kilichoharibiwa na adui. Kwa hiyo Mungu aliwahitaji au alikuwa anamtaka Yoshua. Sababu ya kwanza, utumishi wake uwe ni utumishi uliotukuka. Utumishi wake uwe ni utumishi ambao hauna lawama, haulaumiwi. Hapa tunaona tayari shetani ambaye ni mshtaki anamlaumu, anamshtaki akimwambia Mungu, umeona huyu unayesema ndio utamtumia kwenye ile kazi, ona nguo zake zilivyo chafu. Kwa hiyo unaona sababu ya kwanza ya kuyavua mavazi machafu au matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru, sababu ya kwanza ni utumishi. Na sio tu utumishi, watu wengi wanasema wanamtumikia Mungu, lakini ukiangalia utumishi wao unakuwa sawa na utumishi wa Yoshua alipokuwa anaonekana na yale mavazi machafu. Kuna watu wengi wanaojiita ni watumishi wa Mungu, wanaoitwa ni watumishi wa Mungu, wanapewa heshima na wanakuheshimiwa kama ni watumishi wa Mungu, lakini kuna skendo nyingi ambazo zinawakabili. Skendo za uasherati, skendo za uzinzi, skendo za kujilimbikizia mali, kila uchafu. Sasa hapa tunaona kabla ya kumtumikia Mungu, tunaona kwa huyu kuhani Yoshua kulipoonekana uchafu, kulipoonekana vazi lake chafu, hilo vazi lisingefaa kwa utumishi uliotukuka, utumishi wa Mungu uliotukuka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ukisoma kwenye Mathayo 7:21, haleluya. Mathayo 7:21, 23. Haleluya. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Unaona hawa ambao watakataliwa, kwanza Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wangu. Kuna watu ambao wanaita Bwana Bwana, lakini wao matendo yao au mavazi yao waliovaa ni machafu kama vile vazi la huyu kuhani Yoshua lilivyoonekana. Na kwa sababu ya huo uchafu, hata siku ile wakisema, wakimwambia Yesu ya kwamba tulifanya unabii kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, anasema nitawaambia dhahiri, nitawakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na mavazi machafu. Anasema ondokeni kwangu ninyi mtendao matendo maovu. Matendo maovu ndio yanayochafua vazi. Unajua kuna vazi la wokovu, na Biblia inasema heri yule anayeyatunza mavazi yake asiende uchi na watu wakaiona aibu yake. Lile vazi la wokovu limetakaswa, Na kusafishwa kwa damu ya Yesu, na hakuna doa hata dogo, hata chembe, hakuna doa, huwezi kuona, kwa sababu maandiko yanasema tumekombolewa kwa damu ya thamani sana. Tumetakaswa kwa damu yake Bwana Mwokozi Yesu msalabani. Alitupenda ndugu, tukiwa wenye dhambi tumewekwa huru. Ameni ahidi ufalme wake, sasa mimi ni mwana wake. Nitatangaza ushindi wa Bwana Yesu, dunia yote imsifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana akaonyeshwa akasema, watu wenye nguo nyeupe ni akina nani na wametoka wapi? Akaambiwa hawa ni wale waliofua nguo zao na kuzifanya nyeupe sana kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aliyechukua dhambi za ulimwengu wote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata watumishi ambao wana sifa za kumtumikia Mungu ni wale ambao wametakaswa na kusafishwa. Na Mungu anapoyatazama mavazi yao, mavazi yao yanakuwa ni meupe, hakuna doa lolote, hakuna makando kando. Tunaishi kipindi ambacho watu hata macho yao ya kiroho ni kama yamepofushwa na Mungu wa dunia hii. Yaani hata kama kiongozi wa kiroho au kiongozi wa kiserikali anaongea mambo ya upotofu, bado watu wanamshangilia, wanampigia makofi. Wakati matendo ya mwili yametajwa pale, matendo ya mwili ni dhahiri kwenye Wagalatia 5:19-21. Na Yesu alisema katika siku za mwisho watatokea manabii wa uongo na watadanganya wengi, lakini mtawatambua kwa matendo yao. Sasa hivi ni rahisi washirika kuendelea kushikamana na kiongozi ambaye ameasi, kama ilivyokuwa kwa Sauli. Mfalme Sauli baada ya uasi wake wa kumkataa Mungu, maandiko yanasema na Mungu akawa amemkataa. Hata pale Nabii Samuel alipokuwa anamuombea rehema, Mungu anamwambia usiendelee kupoteza muda kwa mtu ambaye nimeshamkataa. Usiendelee kupoteza muda kwa mtu ambaye nimeshamkataa. Lakini mtu aliyekataliwa na Mungu, bado watu kwa unafiki wao, kwa kujipendekeza kwao, wao bado wanamuunga mkono, bado wanampa ushirikiano. Maandiko yanasema mtu mzushi ukimwonya mara ya kwanza, ukamwonya mara ya pili, mara ya tatu mkatae. Ndivyo Biblia inavyosema. Kanisa la siku za kwanza alikuchukuliana na watu ambao waliweza kuwa na madoa katika maisha yao ya kiroho. Walikuwa wanaitwa anathema. Walikuwa wanatengwa kama vile wakoma walivyokuwa wanatengwa.
Uchafu wa kila namna, uchafu kwenye kwaya, uchafu kwenye vikundi vya sifa na kuabudu, uchafu hata kwenye uinjilisti wanaofanya. Kumtumikia Mungu kuna vigezo vyake, kuna vigezo na masharti ambavyo Mungu ameviweka. Na ndio maana tunaona Yoshua kabla ya kutumika, kabla ya Mungu kumtumia vile ambavyo alikuwa anaona, tunaona ilibidi kwanza ayavue mavazi yake machafu na kuvaa mavazi mengine ya thamani nyingi kama ambavyo tumeona. Ilibidi aachane na matendo ya mwili na awe na tunda la Roho. Lakini hiyo ni sababu moja ya kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru, yaani kujiweka tayari kwa utumishi, kumtumikia Mungu. Viwili, kuna kumtumikia Mungu, lakini kuna maisha yako mwenyewe. Maisha yako mwenyewe ndiyo yatakayokufanya, ndiyo yatakayoamua uwe wapi, ukubaliwe na Mungu. Siku ile Yesu atasema kwa watu wa makundi mawili. Maandiko anasema atakapokuja atagawanya makundi hayo kama vile mchungaji anavyogawanya au anavyobagua kondoo na mbuzi. Yesu atakapokuja atakuja kubagua watu katika makundi mawili, na anasema atabagua kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Anasema kondoo ataweka mkono wake wa kulia na atawaambia, njoni ninyi mliobarikiwa, muurithi ufalme wa Mungu mliokwisha kuwekewa tayari. Lakini atawaambia pia wale watu ambao watakuwa kwenye upande wa mbuzi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, na kwa sababu ya maovu yenu mmelaaniwa, nendeni katika moto wa jehanamu aliowekewa Shetani, aliowekewa Ibilisi na malaika zake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa sababu hawakuwa na utumishi uliotukuka, walikuwa na utumishi wa mazoea. Lakini tunaona sababu nyingine ya kuyavua matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru ni kujiweka tayari kwa ajili ya kifo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kujiweka tayari kwa ajili ya kifo. Kwenye kitabu cha Mfalme Sulemani, kitabu chake cha Mhubiri, sura ile ya 9 mstari ule wa 2 na mpaka wa 5 na ule mstari wa 10 mpaka 12 tunasoma hivi. Haleluya. Sikiliza vizuri kuhusu kifo. Yaani unapaswa kuelewa, unapaswa kuwa na ufahamu mkubwa kuhusiana na kifo. Watu wengi hawana ufahamu mzuri kuhusiana na kifo, na ndio maana wanaangukia, badala ya kuangukia kwenye kile kifo ambacho kwenye Ufunuo anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Wale ambao hawajui na hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na kifo ndio wale ambao wanaangukia katika wafu wanaokufa Bila kuamini, bila kumwamini Mungu. Kwa hiyo hii point ambayo ninataka kuzungumza nawe siku ya leo au saa hii ambayo umepata neema ya kusikia ni ya muhimu sana wewe, kwa sababu bado uko hai, hujafa bado. Na maandiko yanasema Mungu ni wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu wale waliokufa tayari baada ya kifo ni hukumu, hakuna wanachoweza kukifanya. Lakini wewe uliye hai ukisikia na ukaelewa, ukawa na taarifa sahihi kuhusiana na kifo, ukazizingatia, unaweza ukafanya jambo ambalo utajiandaa kwa ajili ya kifo chako ambacho hujui kitakuja saa ngapi. Hebu sikiliza maneno haya ya hekima ya Mfalme Suleiman. Anasema hivi, haleluya, mambo yote yawatukia wote sawa sawa. Mambo yote yawatukia watu sawa sawa, ikiwa ni pamoja na kifo. Mambo yote, kuna mambo mengi, kuna kuugua, kuna kufanikiwa, kuna mambo mengi ambayo yanampata mwanadamu chini ya jua. Sasa anasema mambo yote yawatukia wote sawa sawa, yaani watu wote. Kama ni kufa, kama umesikia, kama umezika mtu jana amekufa, na yani usijione kama wewe ni tofauti na yule aliyekufa. Na wewe unaweza ukafa. Yeye amekufa jana, wewe unaweza ukafa leo, wewe unaweza ukafa kesho. Kwa sababu mambo yote yawatukia nini? Sawa sawa. Yaani kuna tofauti ambazo zipo hapa duniani ambazo sisi tunaziona ya kwamba labda huyu mtu ni tajiri, ya kwamba huyu mtu ni mfupi, ya kwamba huyu mtu ni mrefu, ya kwamba huyu mtu ni mnene, ya kwamba huyu mtu ana kitambi, ya kwamba huyu mtu ni milionea. Lakini hayo ni sisi tunayoyaona, mtazamo wetu sisi. Lakini mtazamo wa Mungu, Mungu anawaona wote wako sawa. Anasema mambo yote yawatukia wote sawa sawa. Kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki. Kuna tukio moja kwake mwenye haki na asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi. Yaani mtu awe safi kama ambavyo tumeona Yoshua alikuwa mchafu. Kwa hiyo hata mtu ambaye ni mchafu na mtu ambaye ni safi, matukio yanalingana, tukio moja linalingana. Anasema kwake yeye atoaye kafara na kwake yeye asiyetoa kafara. Kama alivyo huyo mwema ndivyo alivyo mwenye dhambi, yeye apaye na yeye aogopaye kiapo. Unaona? Huyu mwenye hekima Mfalme Sulemani alijaribu kuchunguza akaona kuna hawa watu wanatofautiana, lakini kuna vitu ambavyo wote vinawatukia. Na mara nyingi sasa unajua inapotokea mwenye haki amekufa au ametwaliwa, mara nyingi watu huwa wanashangaa. Wanasema huyu mtu mbona alikuwa mwema, kama ilivyokuwa kwa Dorcas. Dorcas alipokufa, maandiko yanasema watu wote, kwa sababu walikuwa wanamchua vizuri Dorcas, walikuwa wanachua maandiko yanasema Dorcas alikuwa amejaa matendo mema, kwa sababu walikuwa wanamjua Dorcas, wakaona ya kwamba kwa nini hili tukio limempata Dorcas. Lakini maandiko yanasema mwenye hekima hapa anasema matukio hayo, kuna tukio hilo moja linaweza likampata yeyote, awe mwema, awe mzuri, awe msafi, aweje, inaweza kumpata. Lakini unaona mtazamo mbaya wa watu wengine kwamba mwenye haki akipatwa na jambo baya amemkosea Mungu. Ndio mtazamo ambao rafiki zake Ayubu walikuwa nao, wale marafiki zake Ayubu walikuwa nao kwa Ayubu. Wanaona Ayubu anapopatwa na matukio yale mabaya, wakati Ayubu anasema, anamwambia mke wake, je, tupate mema tu mkononi mwa Mungu na mabaya tusiyapate? Wao wanasema ya kwamba haya mabaya yamekupata kwa sababu umemkosea Mungu. Lakini hapa mtunga Zaburi anasema mambo haya yanawapata wote, sio ajabu. Sasa anachoshangaa hapa mhubiri Anasema sasa inakuwaje eh? Hata kwa mwenye dhambi na asiye na dhambi, hata kwa ambaye ajali viapo vyake, ajali nadhiri zake, na huyo anayejali ni mwaminifu, lakini anasema haya yote yanawapata. Na ule mstari wa 4 anasema baa hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa wote wanalo tukio moja. Unaona, anasema baa tunaweza kusema ni kama vile janga, sawa? Anasema janga hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa wote wanalo tukio moja, wote wanalo tukio moja. Naam, zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa maovu na wazimu umo mioyoni mwao wakati walipo hai, na baadaye huenda kwa wafu. Kwa kuwa, sikiliza sasa, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Unaona ile tumaini, anasema ya kwamba wenye walio hai bado wana nafasi, kwa sababu wanajua ya kwamba siku moja watakufa, wanajua. Lakini sasa shida ni kwamba pamoja na kujua kwamba watakufa, wanajua kabisa kwamba watakufa, wanajua haya matukio yanaweza kupata mwenye haki na asiye haki. Lakini sasa tatizo ni kwamba anaendelea kusema hapa, wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Unaona, wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Yaani ukishakufa unaambiwa kumbukumbu lako limefanya nini? Limesahauliwa tena hapa duniani. Kumbukumbu lako limesahauliwa kwa sababu gani? Huna unachoweza kufanya hapa duniani, huna unachoweza kufanya. Yaani kazi yako ambayo ilikuweka hapa duniani huwezi tena kufanya, huwezi kufanya lolote. Sasa ule mstari wa 10 mpaka wa 12 tunasoma hivi: ukiwa sasa hapa duniani, ukiwa hai, anasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, yaani baada ya kujua ya kwamba kuna kifo, kuna siku nitaondoka, kuna siku nitauacha ulimwengu huu, kuna siku nitamwacha mke wangu, kuna siku nitamwacha mme wangu, kuna siku nitawaacha watoto wangu ninaowapenda, kuna siku nitaacha mali zangu, nitaacha kila kitu. Sasa ukishajua hilo, anasema hivi, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi. Kwa kuwa hakuna kazi. Ndio maana yule mwimbaji akasema, kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamsifu Mwokozi nifikapo ng'amboni, hatakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso.
Jua kwa alama za misumari, nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Na mimi nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Yaani Mungu anapoondoa tu pumzi yako na kazi yako imeishia hapo hapo. Na ndio maana mtu mwenye hekima hapa anasema ya kwamba lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Anasema nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao. Jingine aliloliona mwenye hekima kwamba hapa duniani sio wale wenye mbio wanaokimbia sana wanaoshinda katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Maana sikiliza sasa, anasema maana mwanadamu naye ajui wakati wake. Wakati wa kufanyaje? Wakati wa kufa. Anasema naye mwanadamu hajui wakati wake, hajui wakati wa kufa kwake, hajui atakufa lini. Anasema kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, kama samaki ambavyo yeye hajui, yeye yuko baharini au ziwani kule, hajui kama kuna wavu aliotegewa, kuna ndoano aliyowekewa, hajui. Yeye anaendelea na maisha yake tu ya kufurahia huko kwenye maji, anakimbia, anaenda huku na huku, anaendelea tu kuishi na kufurahia majini, lakini hajui kwamba kuna mtego wa kumnasa uliowekwa, mtego wa kifo uliowekwa kwa ajili yake. Anasema na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika mwanadamu. Yaani kama vile samaki wanavyonaswa na nyavu na ndoano, ndivyo ilivyo pia kama vile ndege wanaonaswa kwenye mtego, ndivyo ilivyo pia wanadamu unaswa katika wakati mbaya. Ndio maandiko yanasema hivyo. Anasema wanadamu unaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Na ndio maana sasa tunaona umuhimu wa kujua wakati, kuelewa wakati.